Anatenda maajabu nami siwezi kueleza. Asante Baba kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neema na fadhili zako. Tunabariki jina lako kwa utakatifu na kwa neema katika damu ya Yesu. Nabariki muda huu wa kujifunza tena, tufundishe utakavyo. Baba, tutumie, nitumie Bwana wa rehema asubuhi ya leo kwa uwezo wa jina lako katika damu ya Yesu. Amen. Hebu msalimie jirani yako aliye pembeni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakusalimu katika jina la Yesu. Mwambie nasema wewe ni wa faida sana. Mwambie tena wewe ni wa faida sana. Wewe si wa kawaida. Wewe ni baraka. Wewe ni maendeleo. Wewe ni ushindi. Wewe ni ushindi. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninaona neema kubwa sana ya kupokea vitu vilivyokuwa, vitu ambavyo watu waliviomba kwa muda mrefu, lakini Bwana anaamua kukupa navyo leo. Naona Bwana anawapa watu vitu walivyoomba kwa muda mrefu, lakini Bwana anawapa navyo leo. Bwana anaachilia neema yake asubuhi ya leo kwa wale ambao waliokuwa wameomba kwa muda mrefu. Bwana anaachilia neema hii katika jina la Yesu. Uwe wa kwanza kuipokea neema hii kwa sababu umebarikiwa. Uwe wa kwanza kupokea neema hii kwa sababu umebarikiwa. Uwe wa kwanza kuipokea neema hii kwa sababu umebarikiwa. Ukisema amina mara tatu, neema hii ikae kwako. Sema amina mara tatu, neema hii ikae kwako. Maisha ya neema haya yakae kwako. Baraka za Bwana zikae kwako. Mafanikio ya Bwana ikae kwako. Nasema mafanikio ya Bwana ikae kwako. Nasema tena mafanikio ya Bwana ikae kwako. Utukufu wa Bwana ikae kwako. Ninaona Bwana anawapa watu vitu ambavyo walivyovitafuta kwa muda mrefu. Bwana anajibia maombi ya watu ambao waliokuwa wamechelewa, lakini Bwana anaamua kuyajibu asubuhi ya leo. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, keti, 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 keti. Kusoma ndivyo utakavyozidi kuelewa. Twende pamoja kwa utukufu wa jina la Yesu. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho. Kwa hiyo, kwa maana andiko huua, bali Roho huisha. Okay. Kwa maana andiko huua, lakini Roho anauisha. Roho anafufua. Roho analeta kilichokuwa kimekufa, Roho anakifufua. Kumbe kazi ya Roho ni kufufua vilivyokufa vipate uzima. Kumbe andiko linaua, andiko linazika, andiko linafukia, lakini Roho hufufua vyote ambavyo vilivyozikwa. Kwa hiyo hatuwezi tukataja Roho kama hakuna ufufuo. Maana yake kama amesema andiko limeua, yawezekana kuna watu wengi asubuhi ya leo maisha yao yalikufa kwa sababu la andiko. Mfano, andiko liliua watu wengi sana. Hilo Malaki 3 mstari wa 10 11. Toeni zaka kamili ghalani mwa Bwana, nyinyi mumeniibia, nyinyi mumelaaniwa. Umeona vitu kama hivi. Andiko hili limeua maisha ya watu wengi sana. Kila mmoja, wengi wamekufa, wengi wameuawa kwa sababu la andiko. Mtume Paulo anasemaje? Mimi si mhudumu wa andiko, mimi ni mhudumu wa Roho. Nikiwa mhudumu wa Roho, kazi yangu ni kufufua kile ambacho andiko imeua. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Yesu amesimama mahali, Biblia inasema Mafarisayo wakaja, wanaume, wanawake, watoto, vijana, wazee, wakamleta mdada mmoja, wanasema tumemfumania huyu dada. Sasa kwa andiko la Musa, huyu dada anahitaji apigwe mawe na afanyeje? Afe. Kwa andiko anasema Musa ametuambia, Musa ametuandikia. Kwa andiko la Musa, Musa alikuwa ni nani? Agano la Kale. Kwa andiko la Musa, mtu kama huyu lazima afe. Kwa andiko la Musa, mtu kama huyu lazima uawe. Lakini Yesu ambaye ni chanzo cha agano jipya anamwangalia ule mwanamke, ni kweli ametenda dhambi, ni kweli ni mzinifu, ni kweli kabisa, lakini Yesu akaangalia akasema, yoyote ambaye hajawahi kutenda dhambi yoyote awe wa kwanza kuchukua jiwe na kumpiga huyu mwanamke. Biblia inasema wote wakakimbia. Sikiliza, mali palipokuwa andiko la Musa la kuwa roho Ambaye alikuwa ndani ya Kristo akamuuzisha huyu mwanamke. Huyu mwanamke akafufuka katika wafu, kwa sababu tayari Yesu asingekuwepo wangempiga mawe na angekufa. Yesu asingekuwepo, anasema walikuwa wangemzika, lakini kwa sababu ya Yesu, Yesu akasema ya kwamba kama hujawahi kutenda dhambi yoyote, uwe wa kwanza kuchukua jiwe kumpiga huyu mwanamke. Biblia inasema kuanzia mkubwa mpaka mdogo wote wakakimbia. Maana yake nini? Yesu akafanya ya kwamba kaburi lililokuwa limeandaliwa liwe wazi. Walikuwa wameshamwandalia mawe, wote wakacha mawe waliokuwa nao, kwa sababu Yesu ambaye ni roho wa kuuisha aliuisha maisha yake. Asubuhi ya leo ninaona Bwana akiuisha maisha ya mtu ambaye waliosema kwamba aweza akasonga mbele, ambaye waliosema aweza akaolewa, ambaye waliosema aweza akazaa, ambaye waliosema aweza akajenga, ambaye waliosema aweza akapiga hatua, waliosema aweza akafanikiwa. Haijalishi walisema mambo gani, lakini kwa sababu Yesu yupo ndani yangu asubuhi ya leo, si mimi ambaye ninayoishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Ninakutamkia katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba hautakufa bali utaishi. Hata kama walikuwa wameshapanga ndoa yako ivunjike, kuna Yesu anayeuisha upendo ndani ya mume, upendo ndani ya mke, upendo ndani ya wazazi. Hujasema vizuri amina. Amina yako bado haijafika. Amina yako bado haijafika. Bwana atende jambo jipya katika maisha yako. Bwana atende jambo jipya katika maisha yako. Walichukua sheria kwa ajili ya kumuua mwanamke, lakini Yesu akazuia sheria, akasema hautakufa binti yangu. Ninakataa, hautakufa katika jina la Yesu. Haijalishi walitangaza kufa, lakini mimi nakataa, kwa sababu Yesu hajataka wewe ufe. Yesu anapenda wewe uishi. Utasema kama Daudi, sitakufa. Utasema kama Daudi, sitakufa. Hata kama unaumwa, sema sitakufa. Hata kama unalala njaa, sema sitakufa. Hata kama hujazaa, sema sitakufa. Hata kama wamekukataa, sema sitakufa. Hata kama watu wamekuacha, sema sitakufa. Hautajinyonga kwa sababu ya mwanaume wala mwanamke, utasema sitakufa. Hautajinyonga kwa sababu bado hujazaa, utasema sitakufa. Nasema hata kama kazi ya Mungu, utasema sitakufa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Karabasha Rema Santo Roboshaka. Anasema sisi si wahudumu wa andiko, sisi ni wahudumu wa agano jipya. Kwa sababu agano jipya ni nini na andiko manake nini? Amen. Kwa hiyo agano jipya manake nini na agano la kale manake nini? Biblia inatupa maana yayo. Anasema sisi si wa andiko bali ni wa roho. Kwa hiyo agano jipya ni roho. Agano jipya ni roho. Si tu roho kawaida, ni roho ambaye anayofufua, roho anayouisha. Atakayouisha ndoa ya mtu asubuhi ya leo, atakayouisha biashara ya watu asubuhi ya leo, atakayouisha vilivyokuwa kabisa vipo, Bwana ataviuisha asubuhi ya leo. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Anasema lakini agano hili la kale ni agano ambalo mimi si mhudumu walo, lakini mimi ni wa agano jipya. Lakini agano la kale linaua, lakini agano jipya linauisha. Namna gani andiko linavyomuua mtu? Nimeleta mfano mdogo hapa wa katika kitabu cha Malaki, Malaki 3 mstari wa 10, ya kwamba kwa sababu hujatoa fungu la 10 maana yake umelaaniwa. Umelaaniwa. Watu wengi huwa wanakubali sana kwa sababu sijatoa fungu la 10 nimelaaniwa. Hapana. Si katika laana ipo juu ya maisha yako. Laana haipo juu ya maisha. Ila kuna vitu ambavyo katika ulimwengu wa mwili ambavyo hauwezi ukawa navyo, kwa sababu Biblia inasema apandaye haba naye atavuna haba. Yaani kile unachokifanya ndicho utakachofanyaje, utakachopata. Kwa maana yake ukiamua kutoa fungu la 10, ukiamua kutoa sadaka, ukikataa kutoa sadaka, hivi vyote ni wewe mwenyewe tu, lakini maamuzi yako peke yako. Lakini kusema laana iko juu ya maisha yako ya kwamba unakufa, hapana. Mungu atusaidie. Acha Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa angalia Warumi 10 mstari wa Mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Kwa nini si kwa neno la Mungu? Kwa nini si kwa neno la Mungu? Amen. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mtu mmoja anasema amen. Kwa nini si kwa neno la Mungu? Kwa nini ni kwa neno la Kristo? Kwa sababu mahali ambapo palipo na neno la Kristo ndipo pana uweza, ndipo pana nguvu. Neno la Mungu lipo kwa mtu yoyote kabisa. Neno la Mungu liko kwa mtu yoyote. Amen. Neno la Mungu ni andiko ambalo ulionalo katika Biblia yako. Lile ndio andiko unayo katika Biblia yako, lile ndio neno la Mungu ulionalo, ni neno la Mungu. Lakini Biblia inasema unaweza ukasoma neno la Mungu lakini usipate imani. Imani inakuja wakati ambapo unaposikia. Kwa hiyo neno la Kristo alisomwi, linasikia. Kuna mtu ananielewa? Neno la Mungu huwa tunalisoma, lipo katika Biblia yetu tulizo nazo, lakini Kristo ni ufunuo wa neno hili. Ndio maana nasema imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo maana yake anayokuwa na kiwango cha imani, ambaye aliyo na imani ni mtu ambaye mwenye kiwango cha kumsikiliza Kristo anasema nini katika maisha yake. Kwa hiyo anayomsikia sana Kristo ndiye ambaye kiwango chake cha imani kinazidi kuwa tofauti na yule ambaye anayosoma neno la Mungu. Ndio maana wajasema sikilizeni neno la Mungu, anasema imani uje kwa kusikia neno la Kristo, kwa sababu Kristo ni ufunuo wa lile neno la Mungu ambalo liliopo. Angalia, tusome katika kitabu cha Yohana 7.
Lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye.
Huyu Yesu tunamjua, tunajua anapotoka. Mama yake anaitwa Mariamu, mama yake anaitwa Mariamu, baba yake tunamjua si Yusufu anayotengeneza fundi landa huyu. Lakini Kristo akija yeye, hatujui yeye atatoka wapi. Kwa hiyo maana yake Yesu alikuwa naye. Wao walikuwa wanamtafuta si Yesu, walikuwa wanamtafuta Kristo. Mtu mmoja anasema amen. Kwa sababu Kristo akiwepo, maisha ya watu yanabadilika. Yule mwanamke Msamaria anamwambiaje Yesu? Anamwambia Kristo atakapokuja atatufundisha namna gani ya kuabudu. Yesu akasema ndio mimi. Sema wewe ndio ule Kristo, ndio mimi mliokuwa mnasubiria. Aha. Walikuwa na maandiko yote alisema Kristo atakuja. Kwa hiyo ilibidi wamjue Kristo ni nani. Ukimjua Kristo ni nani katika maisha yako hautaumwa. Waliojua Kristo na waliokoka kabisa na wanaishi na Kristo hawaumwi. Wanaishi na Kristo hawalogwi. Wanaishi na Kristo hawauawi kiuchawi, kwa sababu Kristo hafi. Sio kama kuna mtu amenyelewa. Sio kama kuna mtu amenyelewa. Angalia Yohana 5:39. Biblia inasemaje?
Nao nasema mwayachunguza maandiko
Yesu anaambia Mafarisayo, mnachunguza maandiko. Mnachunguza nini? Mnasoma sana maandiko. Nyinyi Mafarisayo, wasee wa sheria, wasee wa Torati, mnasoma sana maandiko. Mnasoma sana Isaya, mnasoma Ezekieli, mnasoma vitabu vya manabii, mnasoma Zaburi, mnasoma sana Biblia. Lakini kwa sababu nyinyi mnadhani ya kwamba nyinyi
kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake,
ya kwamba ndani ya yale maandiko mnayosoma kuna uzima. Anasema mnasoma sana Biblia nyinyi. Mnafikiri kama kusoma sana Biblia ndiko kuna uzima ndani yake. Hawa madaktari hawa ni watu ambao ni madaktari, watu ambao wenye viwango vikubwa, yani wenye uwezo mkubwa, wasomi, yani ni maaskofu makubwa, wazee, makuhani. Lakini anawaambia, Yesu anaingia, anawaambia eti mnasoma sana Torati, mnafikiri ndani ya Torati ndio kuna uzima ndani yake. Lakini endelea, anasemaje?
na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Sikiliza, yale mnayosoma nyinyi yananishuhudia mimi nani? Mimi Kristo. Maana yake unahitaji kumjua Kristo ndani ya maandiko ulionao. Kwa hiyo Biblia unapoisoma unahitaji kujua Kristo amejificha wapi. Kristo amejificha wapi? Yesu Kristo yuko wapi? Maisha ya Kristo ni yapi? Mnasoma sana Biblia. Ndio maana watu wanasomaka Biblia kama magazeti. Ndio maana unaposomaka Biblia kama magazeti ndio maana unasinzia. Kwa hiyo mimi nikiwa nasoma Biblia yangu hii sisinzie, usingizi hauji. Kwa sababu ninaposoma mimi namuona Kristo, naona maendeleo yangu mwenyewe, naona mafanikio yangu mwenyewe, naona kuinuka kwangu mwenyewe. Hakuna mchawi wa kuniua, hakuna uchawi wa kuniua, hakuna mganga wa kuniua, kwa sababu ninaposoma ninaelewa kumbe haya ni maisha yako. Unahitaji kumjua Kristo katika maandiko yako. Kwa hiyo Biblia unayoisoma wewe, unajua kuna watu, nilikuwa namsikiliza jamaa mmoja anasema kuna watu ambao kwa watu ambao ni Waislamu Najua hili waliokuwa Waislamu. Kwambia ule kitabu chao Qur'ani, kuna watu wanasoma kawaida, lakini wao wenyewe wanajua kwamba kuna mahali mashehe wanaweza wakasoma na wakatengeneza majini katika Qur'ani hiyo hiyo, humo humo kwenye ile Qur'ani ambayo wewe ukiwa nayo unaweza ukaisoma kawaida mpaka na hiyo sehemu ukapita ukasoma, lakini wao wakichukua Qur'ani hiyo hiyo wakasoma na akatengeneza mashetani hapo hapo majini na akakutumia ndani ya Qur'ani hiyo hiyo ambayo hata mimi na download naye kwenye simu yako na download naisomaka pia Qur'ani, nasoma Qur'ani, nasoma Qur'ani, Nasoma vitabu, najua mambo ya Mariamu kazaliwa, najua. Ukija kichwa kichwa tunakaa pamoja tunaongea vizuri tena. Yesu yuko ndani ndani, nasoma. Nasoma. Lakini mimi nasoma siwezi nikatengeneza kama wao. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Lakini wao wana uwezo wa kwamba achukue kile kitabu na akatengeneza maroho na akamtupia mtu. Kumbe ndani ya kile kitabu wengine wanasoma kawaida, lakini kuna mafunuo ndani ambayo yanayosababisha yule shehe awe na nguvu zaidi. Ndani ya Biblia kuna watu wanasoma kawaida, hata Waislamu na wao wanasomaka Biblia. Na wao wana Biblia wanasomaka Biblia sawa, lakini hawawezi wakamjua Kristo kama sisi tunavyomjua. Ndio maana wao wanaweza wakasema vitu vingine hawavielewi kabisa. Mbona hapa viko hivi? Vile sio vya kwao pia. Sisi pia najua nikiwa nasoma hapa Biblia inataka kuniambia moja, inataka kuniambia mbili. Unahitaji kujua nguvu yetu haipo katika kusoma, ipo katika kusikia neno la Kristo. Katika kusikiliza neno la Kristo, nitakueleza Kristo maana yake nini. Sawa, wala usiwe na wasiwasi. Katika kusikiliza neno la Kristo, Kristo maana yake nini? Soma Matendo ya Mitume. Na Wakristo ambao Biblia yao wanalala hapo kwenye kichwa. Eti unachukua Biblia unaweka kichwa inakuwa nani? Mto. Unalala pale na unaota paka wachawi wanakufuata na mapanga kweli kweli. Sasa mbona nimelala Biblia? Wachawi hawaogopi Biblia yako, hawaiogopi. Hata wao wanayo. Wachawi wanakuja na makanisani, wanafunga vitambaa, wapo vizuri, wanatoa na hela na sadaka, wana huruma wale wa jamaa. Ni wanyenyekevu hawa jamaa. Oh, na wananena kwa lugha lando toto hii. Wananena kwa lugha, lakini wachawi wa hatari. Ndio maana kanisa likiwa halina ufunuo wa Kristo, lile kanisa litakuwa ni uwanja wa wachawi usiku na mchana. Wachawi wanakimbia mahali ambapo palipo Kristo aliyofunuliwa, kwa sababu wana ufunuo wa Biblia. Biblia naijua, lakini ufunuo haujui. Hiyo hapo ndo haujui. Hiyo ndio nguvu yetu. Sasa palipo ufunuo wa Biblia ndipo palipo na uwezo wa Ukristo. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Tusome Matendo ya Mitume 2:36.
Nao nasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo.
Angalia, nyumba yote ya Israeli ijue, kanisa lote lazima lijue Mungu amemfanya Yesu huyo Nani aliyosulubishwa?
huyo mliyemsulubisha. Yesu.
Nani aliyosulubishwa jamaa? Aliyosulubishwa anaitwa Mungu amemfanya Yesu mliomsulubisha.
Yesu.
Kamfanya nani?
Kuwa Bwana katika Kristo.
Wewe Swahili.
Kuwa Bwana na Kristo.
Wewe unataka kunidanganya? Rudia vizuri taratibu.
Narudia tena. Basi nyumba yote ya Israeli,
nyumba yote ya Israeli na wajue ya kwamba, tuendelee,
na wajue yakini, Mungu amemfanya Yesu huyo,
Mungu amemfanya yule Yesu Yesu ambaye mliomuua, Ule Yesu wamemfanya amekuwa Bwana na Kristo.
mliyemsulubisha, kuwa Bwana na Kristo.
Bwana na Kristo. Bwana na Kristo. Yesu yule, yule yule Yesu yule. Sasa Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Kwa hiyo neno la baraka halitoki kwa neno, linatoka kwa Kristo. Linatoka kwa Kristo. Kwa hiyo Yesu alipokufa alikufa mwili. Yesu aliyokufa ni Yesu wa Mariamu. Yesu aliyokufa ni Yesu wa Yusufu. Aliyofufuliwa sio Yesu wa Mariamu wala wa Yusufu. Yule ni Kristo, manake ni uzima. Kwa hiyo kwa wote wanayosikiliza Kristo huwa wanafanikiwa. Maana yake nini? Kama Yesu Alishinda mauti, kama Kristo alifufuliwa katika waliokufa, hata mimi siuawe. Haijalishi wataenda kuniloga kabrini, haijalishi watachukua picha yangu wakaiweka ndani ya kaburi, wakasema tarehe 5 atakufa, sifi, sifi, sifi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yesu aliyokufa, Yesu alipokufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu aliyofufuliwa, mimi sijamwamini tu Yesu, nimemwamini Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwa wote walioamini wameingia ndani ya nani? Ya Kristo. Walio ndani ya Kristo wamekuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita. Maana yake nini? Vya kale vimepita. Kumbuka andiko ni la kale, lakini Kristo ni roho. Walio ndani ya Kristo, ndio sisi hawa tulio ndani ya ufunuo. Maana yake katika maisha yako unaanza kuelewa hivi, wewe ambaye unayotaka kuishi ndani ya Kristo, jambo la kwanza hauna shaka. Walio ndani ya Kristo, jambo la kwanza, sifa yao hawana shaka. Kwa nini? Kwa nini hawaogopi wachawi? Kwa sababu Yesu aliwashinda wachawi. Basi walio ndani ya Kristo hawana mashaka tena, mashaka yameondolewa kwa sababu wanaamini tulionaye ni Bwana. Nina Bwana wa mabwana, nina kiongozi mkuu wa kila kitu. Yule yule ambaye aliyokufa anaitwa Yesu, sawa, lakini aliyofufuliwa ni mwingine tofauti. Yule anaitwa Kristo Bwana, Kristo Bwana. Hivi maandiko haya mmeshawahi kuyaona kwenye Biblia yenu? Najua mmeshawahi kuyasoma. Umeshawahi kuyasoma haya. Ndio maana kanisa la mwanzo lilikuwa na nguvu kwa sababu walijua. Ndio maana hata wakawaita Wakristo ni kwa sababu walijua viwango vyao vilikuwa si viwango vya kawaida. Walio ndani ya Kristo wanatembea katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Hawana hofu. Jambo la kwanza, hawana hofu. Mtu yoyote unapoanza kuona mwanadamu yoyote ana hofu, kibinadamu. Kila mwanadamu ana hofu, lakini hofu yako ikipitiliza, yani hofu yako ikipitiliza, ile hofu mpaka kwamba taa ikizima unaanza kutetemeka, hiyo hofu sasa imekuwa ni nyingine. Yaani ile hofu sasa imekuwa ni hofu nyingine. Ile hofu imekuwa ni nyingine. Hofu imezidi. Hapana, ile hofu hapana. Mwanadamu yote ana hofu, lakini katika kiwango cha ile hofu anajitia moyo, anajua mimi nitaweza. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuende mbele, ili tusonge mbele, tunahitaji kumjua Kristo. Maana yake kupata ufunuo wa neno la Mungu. Mafanikio yao yamejificha katika ufunuo wa neno la Mungu. Ndipo mahali ambapo pana nguvu ya kanisa. Ndio maana kanisa lilijengwa tu juu ya ufunuo. Tazama, Yesu anamuuliza Petro na mitume wote, anasema jamani, hebu niambieni, wanasema mimi ni nani? Mmoja akasema wewe ni Yeremia. Akasema wengine wanasema wewe ni Isaya. Wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii. Akauliza, kwa hiyo nyinyi wanangu mnasema mimi ni nani? Biblia inasema Petro akasema wewe ni Masihi. Wewe ni Masihi, mwana wa Mungu aliyo hai. Yesu akasema si damu, si nyama vilivyokufunuliwa, lakini Baba yangu ndio kakufunulia. Sasa juu yako wewe hautaitwa tena Simoni, utaitwa Petro. Maana yake utaitwa jiwe. Juu ya jiwe hili utajenga kanisa. Malango ya kuzimu hayatashinda kanisa. Kwa nini wamejenga kanisa juu ya Petro? Ni kwa sababu Petro aliamua. Kwa sababu Petro alijua ufunuo uliokuwa watu wengine hawajajua. Mathayo, ukitaka kustawi unahitaji umjue Kristo katika viwango ambavyo watu wengine hawamjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka ustawi, mjue Kristo katika viwango ambavyo wengine hawafanyeje, hawamjui. Unajua kuna watu wanamjua kwamba Yesu Kristo analinda tu. Basi. Unaona akiwa analala ana uhakika kabisa kwamba Yesu ananilinda. Huyu tu. Yaani kwa kulala tu sasa, Baba asante, najua Baba, najifunika kwa, ana uhakika damu ya Yesu inanifunikaka. Lakini ana uhakika kwamba damu ya Yesu inaweza ikafanya biashara yake kusonga mbele. Ile ndio ana uhakika. Maana yake amemjua Kristo katika unusu wake. Sijui nusu, sijui robo hiyo. Theluthi. Yaani ana uhakika kwamba akishasema najitakasa kwa damu ya Yesu, najifunika nikilala, hakuna mchawi ataniloga. Ana uhakika. Lakini anapofika mbele ya mgonjwa, ugonjwa unapomfikia katika mwili wake, anaanza kuogopa. Anashindwa kujua kwamba yupo Kristo aliyomlinda usiku, aliyomlinda hata kabla yeye hajaanza kuokoka. Yule Kristo ambaye muda mwingine anamtetea wakati hata hajaomba, anashindwa kuelewa kwamba yuko tayari kwa ajili ya kumsaidia. Ndio mahali ambapo Wakristo tunafeli.
Ni kumjua Kristo katika viwango vidogo sana. Yesu ambaye anaweza akaponya kichwa. Yesu ambaye anaweza akafanyaje? Kuponya nini? Kichwa. Lakini jambo kubwa likitokea, Freemason. Freemason sasa. Watu hawezi wakaelewa. Ndio maana mwanzoni, wakati ambapo si mwanzoni, kwa siku chache chache zilizopita nilipokuwa nimeanza kutabiria, kuna watu walikuwa na mashaka sana. Unajua kwa nini watu walikuwa na mashaka? Kwa sababu wanamuona tu katika kiwango tu cha kwamba Kristo anaweza tu wa kumsukuma mhubiri basi. Yaani unaona viwango vya watu chache. Ufahamu nini? Mdogo. Watu wanafahamu ule mdogo. Ndio maana Ukristo hauna nguvu. Hauna nguvu kabisa. Ndio maana Ukristo hauna nguvu. Kwa sababu Kristo wetu nguvu. Unajua Kristo ni nguvu. Nilikuwa namsikiaka mganga mmoja katika nchi ya Ivory Coast huko. Anaongea, anasema unajua hatuogopake wale wa Kristo, wale wa dini dini. Anasema unajua jina lile la Kristo wao wanaita kwamba ni energy kubwa, yani ni nuru kubwa. Anasema hata hawajui kulitumia, hawajui kabisa. Wangekuwa wanajua nguvu yao, hawa watu wangekuwa hawateseki hivi. Anasema wachache, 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 wachache sana ndio wanajua nguvu zake. Ni wachache sana sana. Anachukua kitabu cha Zaburi, Zaburi 70 sijui na moja sijui mstari wa ngapi, anaeleza namna ambao unaweza ukaomba na Zaburi na ukafanya miujiza. 71 sio uanze kusoma sijui mara ngapi, siwezi kukupa kitu kama hicho ili na wewe ndo kafanye sasa. Sinakuwa uchawi mwingine huo. Nimekuletea tu nimebana. Ni mganga wa kienyeji huyu, ni mchawi, mtu ambaye anatumika katika mizimu, anaeleza kabisa. Na Zaburi unaweza ukafanya hivi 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 hivi. Hii Bwana ndio mchungaji wangu. Unaona nimeandika 23 23. Sijui nani hakuna uchawi sijui 23 23. Hiyo 23 wana kodi, wanaita wao ni kodi. Wanajua namna gani wanaweza wakatumia Biblia yetu na wakamloga mwenyewe anayetumia Biblia. Lakini angalia mwenye Biblia mwenyewe anasinzia. Akisoma tu hapo mwanzo Bwana aliumba mbingu na nchi. Basi. Mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Basi. Sasa angalia. Haujawahi kufika hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hebu tulia sasa wazi. Hii mbingu imekaa wapi? Unaona kadiri mtu anayotaka kufanya, anayetaka kukua katika ukuaji wa kiroho. Mbingu imekaa wapi? Nguzo, unaanza kwa nguzo ya mbingu iko wapi? Mbingu imesimamaje? Ukiwa hapo utaona kama mbingu inaenda hivi. Ukisogea tena utaona kama mbingu inalala hivi. Lakini hiyo mbingu hiyo iko wapi? Misingi yayo iko wapi? Kwa kadri utakavyozidi kutafakari katika mawazo yako, utaelewa Mungu uliyomwamini ni mkubwa ambaye mtego wowote hata wakikuwekea. Maana kuna kitu kimoja anamwambia Joshua hivi, kitabu cha Torati hiki kisiondoke kinywani kwako, maana yake kisome, ila kitafakari usiku na mchana. Kwa nini? Unapotafakari ndipo unapoelewa siri iliyomo ndani ya kile unachokisoma. Nia si kusoma. Kusoma hata waganga wanasoma, hata wachawi wanasoma, hata wazinzi wanasoma, watu wa Freemason wanajua. Ukiwa unasapoti sana mambo ya kanisa unafanikiwa. Ndio maana ni wa kwanza kusapotaka majengo. Hata waganga, hata kama ni Muislamu, ukisha kumwambia tu mambo ya kujenga kanisa atatoa hela. Unajua kwa nini? Anajua. Anajua ya kwamba kusapoti kanisa, jengo la Bwana la Mwenyezi Mungu ni jambo nzuri sana. Hiyo ni jambo nzuri. Hiyo kuna baraka humu ndani. Wanajua hili hawezi unajua. Lakini wewe sasa ni lazima upate zaidi, zaidi ya yeye, kwa sababu wewe haya ndio maisha yako. Lazima uwe na kiwango kikubwa kuliko wao. Kwa nini? Kwa sababu kila muda sasa hivi watu watumishi, sisi watumishi, nia yetu kubwa ni nini? Kuwarukisha watu, yaani watu waruke uende sawa sawa. Watu wanaweza wakaruka, wanaweza wakashangilia, watu wanaweza wakafanya chochote, si vibaya, ni vizuri. Lakini baada ya yote, ndani ya mioyo yao nini? Angalia hapa tulipo hapa, wangapi walio na Biblia? Wachache ndio wanazo. Lile neno utalisoma wapi? Utatafakari neno gani? Utafanikiwaje? Utaendeleaje? Utastawije? Unastawi kivipi? Namna gani utakayostawi? Ni namna gani utakayostawi? Utaendeleaje sasa? Haujawahi kutafakari neno la Bwana hata siku moja. Lakini mtu ana uwezo wa kutafakari mambo ya serikali paka, yani ni mchambuzi wa mambo ya serikali mpaka siku moja nimeona dada moja, nimeweka channel fulani, anachambua mambo ya movie. Yaani anaongea, unajua pale ingetoka sijui flight nini pale sijui nini, akaweka sijui kitu gani, mpaka nikaangalia nikasema kaka. Yaani anachambua, yaani anaeleza, unajua pale ingetoka unajua pale kitu kile alichofanya ni kitu katika mambo ya movie, maana yake yani ni kitu kikubwa sana. Yani pale wana nani, maana yake kuna mashine fulani pale walioweka, sijui imefanya sijui shongolostika ni vitu gani hapa. Anaongea vitu mpaka namwangalia nasema jamani, Ana uwezo wa kuchambua movie ambaye hajaona, lakini ana uwezo wa kutazama na kuelewa. Wengine mpira utaona kama wataweka uwanjani atacheza. Hawezi hata akacheza. Unajua pale angepiga sijui nini. Sijui angepiga sijui nani remote, ya? Alipiga kama remote nini pale, ingeenda sijui ikatokea kule kwenye speaker, ingetoka bass krati sijui hivi. Anavieleza pia kisema wakimweka uwanjani huyu atacheza kweli huyu? Eti kachukua na filimbi kavaa pale, wanamuita kocha. Kocha mwenyewe ule hata timu ya watoto. Hata timu ya watoto yenyewe hajawahi kushinda mechi hata moja. Ndio hivyo watu walivyo nao. Wakristo, unasoma gazeti kuliko mpaka na Biblia. Gazeti kila siku asubuhi, gazeti kila siku asubuhi, gazeti. Kinini kilichojulikana? Ehe, Samia Suluhu Hassan katoa milioni 50 kwa watu fulani, wazee. Ndio katoa. Ehe, wewe umepata shilingi ngapi? Wewe umepata shilingi ngapi? Acha uvivu, fanya kazi ya Bwana. Soma Biblia ufanikiwe. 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 Kila siku angalia watu wana, oh, sijui bandari inauzwa, sijui inafanyika. Shida yako nini? Wewe shida yako nini? Shida yako nini? Unajua mpaka najua wewe shida yako nini? Una shida gani? Kuanzia asubuhi unaongelea tu bandari. Umepata shilingi ngapi baada ya kuongea bandari? Umepata shilingi ngapi? Wewe sio mwanasiasa, sio mwenye mchambuzi yoyote. TV yenyewe umeme unakatika mapema. Taarifa unayoleta ni za wapi? Hivi mimi nauliza kwa watu wengine, unaongea mambo ya Marekani, uliona wapi? Ndio maana leo hata kanisani siasa zimeingia. Kanisani siasa zimeingia. Eti siku moja mwana mchungaji mmoja amesimama, oh, Bwana kaniambia Simba atashinda. Mungu, hakuna Mungu mjinga kama huyu. Huyu Mungu tunayemwabudu aanze kutabiri mambo ya Simba na Yanga. Mungu aanze kuingia kwenye vitu vya Simba na Yanga. Usi ujinga mwingine huo. Kumfanya upuzi kabisa huo. Eti Bwana kaniambia Simba atashinda. Bwana kaniambia Bwana atashinda. Na Yanga itafunga. Bwana kaniambia, Bwana gani kakwambia kwa wachezaji wa mpira wenye uchawi wote hao? Kanisa sio baba. Kama mmeshinda vitu vya kufundisha, si mfunge tu. Au endeleeni kuuza maji yenu kama mnavyoyauza. Tuachieni sisi tunayohubiri injili ya Kristo, tuihubiri injili ya Kristo. Hapa mimbari si sehemu ya siasa. Hapa sio sehemu ya siasa. Hapa mimbari sio sehemu ya mpira. Hapa si mambo eti unaona hata wengine hao. Eti mchungaji amemwita tu mwimbaji wa Bongo Flava, anakuja pale mbele, anaimba pale, watu wanashangilia. Wajinga watu hao jamani. Watu vinashangilia. We, eti kanisani kuna mamisi. Jamani, misi kanisani wanapita eti wanaenda kumsimamia mchungaji. Kanisa hili, kanisa la Kristo hili kuna mamisi. Mpasuo umetoka mpaka huko. Eti wa mchungaji anasema mimi niko rohoni. Rohoni wewe. Umeshaona paja ile wewe utakuwa rohoni wewe. Hata Biblia yenyewe imesema kabisa wanawake wavae vizuri. Wewe unajua kwa nini? Mpasuo umeanza hapa mpaka hapa. Afrika ya Kati tayari mtu aone. Wewe unafikiria kwamba hata nani? Eti baba mchungaji kaingia kwenye kiti, eti ana upako, upako upi hapo? Hapo kuna upako hapo au kuna uzinzi tu unawaka hapo. Lakini kile watu wanashangilia, we, se Yesu. Wagalatia, nyinyi Wagalatia mliologwa. Nyinyi Wagalatia mliologwa. Enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Nani kawaroga? Wagalatia 3 mstari wa kwanza anasema enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani kawaroga? Mulianza kwa roho jamani, mnaanza kumaliza kwa mwili. Mulianza kwa kunena kwa lugha, sasa mnaanza kuimba na Bongo Flava mbele. Eti Mungu anawapenda watu wote. Jamani, ni kweli Mungu anawapenda watu wote, si vibaya. Hatujasema kwamba leo hata Diamond akisema atakuja hapa kanisani hatumfukuzi, lakini kumpa mimbari kuweka nyimbo zake haiwezekani. Haitatokea. Nasema haiwezi katokea. Haiwezi katokea. Haitatokea na haitatokea. Haiwezi katokea. Mtu anaimba, hey, mbele ya wamama pale, hicho Yesu yeye. Wewe unaona wamama watu wametulia, kumbe hapa akili zote zimeshaenda tayari. Ni makanisani naposema Yesu anafungua, yeah. Huyu Yesu anafungua hii. Hamna kitu.
Hamna kitu hapo.
Amen.
Huyu Yesu anafungua hivi.
Amen.
Hamna kitu.
Eh.
Huyu Yesu anafungua huyu.
Amen.
Ule Bar-Yesu, si Yesu Yesu Kristo. Ule anayefungua kwenye yeye Bar-Yesu. Yule ni Bar-Yesu, ule wa Matendo ya Mitume 13. Yule huyu wa yeye Bar-Yesu. Ule Bar-Yesu wa Kenya ule ndio yule. Lakini Kristo tunayemhubiria sisi huyu anasema muwe na adabu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Eti mafundisho, eti mchungaji anasema mimi leo kwa sababu ya neema ya Bwana mke wangu hata nikimfumania na mume mwingine mimi namwacha. Kwa nini? Nimeshafika kimo cha Bwana cha kusamehe. Nikasema wewe, mimi ya kwangu ndoa inavunjwa hapo hapo mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Biblia inasema uzinzi tu, mwanamke anaachwa tu kwa zina. Nilimwambia kwa mke wangu, ukijaribu tu nikajua navunja mbele za watu, mbele za malaika na mbele za wanadamu, navunja kaka, inavunjika na chana na cheti chake. Nakwambia mama, chukua safari, ondoka. Hakuna msamaha, sina nao ule msamaha.
Amen.
Eti yaani unajua maisha ambayo ya Ukristo leo, mimi ninashangaa sana kabisa. Hiyo neema ya ujinga ujinga hii sijui iko wapi. Biblia inasema ya kwamba tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuongezeka. La hasha. Neno la Mungu, Kristo hahubiriwi tena. Kristo hafunuliwi tena. Kanisa limekuwa na story nyingi. Kanisa limekuwa na story nyingi. Kanisa limeingia na story nyingi sana zaidi. Story zimekuwa ni nyingi kabisa. Kila mmoja anataka paka wamsikie yeye, wamsikie yeye kwa vitu vya ujinga ambavyo havina tena maana. Unaweka tu vocha zako, unaweka kwenye mtandao, kwenye Facebook yako, haleluya, uanze ku like, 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 share, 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 share. Nina jambo la kuongea, mambo la siasa sasa hivi, share, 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 haleluya, rabasa, ananena kwa lugha. Mungu akikwambia jambo la rais, atakupa na njia ya kumfikia rais. Na nasema Mungu akikupa jambo la rais, atakupa njia ya kumfikia. Jambo la mkuu wa jeshi, atakupa njia ya kumfikia mkuu wa jeshi. Mungu alimwambia Paulo, nitakufikisha mbele ya wafalme. Mungu alitengeneza njia mpaka Paulo alipofika mbele ya mfalme. Mungu alikuwa anawapa kina Yeremia unabii, anawapa na njia ya kuingia kwa mfalme. Wewe ni unabii gani Yesu anayokupa ambaye anakuima njia ya kwenda kufika kwa kiongozi? Hapana, nakataa. Ule sio unabii wa Bwana. Wa Bwana akikupa atakwambia kesho nitakutumia mtu, nitafanya namna yote na utaingia, utaonana naye. Ndivyo Bwana anavyofanya kazi. Acheni kutudanganya na unabii wenu ule. Oh, sijui Bwana akaniambia kuna kifo. Hamna kitu kama hicho. Bwana akikuita kwa ajili ya viongozi, atakufikisha kwa viongozi. Atakupa njia ya kufika, atakupa uwezo wa kufika. Kama hawajanisikiliza mimi, tayari mambo yataharibika. Kwa hiyo wewe una Mungu wako mwenyewe ambaye anataka kutuharibu sisi wote Tanzania nzima. Mungu anasema katika hiyo nchi kukiwa watu watano tu wenye haki, sitaua nchi. Sasa Tanzania wenye haki wako watano. Acheni kutudanganya na unabii za uongo na vitu ambavyo havina maana. Tufundisheni neno la Kristo. Tuelezeni namna ambavyo tunaweza tukashinda, namna ambavyo tunaweza tukaendelea, namna ambavyo tunaweza tukatunza imani zetu, namna ambavyo tunaweza tukasonga mbele. Kristo anauliza swali, nitakaporudi duniani hapa nitakuta imani mimi? Kwa nini anauliza swali hili? Kwa sababu alikuwa ameshaona na nyakati zinazokuja watu watapenda mambo yao, watapenda tamaa zao, neno langu Kristo halitahubiriwa. Ndio maana aliuliza, nikirudi duniani nitakuta imani? Swali kubwa, nikirudi nitakuta imani? Kwa sababu imani haiji kwa neno la Mungu, inakuja kwa neno la Kristo. Manake watu watapata muda wa kuwafafanua watu, kufafanua kabisa mimi ni nani, nina uwezo gani, nina nguvu ipi, nina nguvu ipi, nina mamlaka yapi. Yesu atubariki sana. Mungu asaidie maisha yako katika wimbi la giza. Bwana akupe nguvu ya kushinda na kutembea na Bwana katika jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema linda ulicho nacho, pasiwe mtu akukunyang'anya.
Amen.
Una taji, una uzima Mungu ameweka ndani yako. Linda hicho na usonge mbele katika jina la Yesu. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Tunapojua uwezo ambao tulionao na Kristo ndani ya maisha yetu, maana ya maandiko tulionao kila siku tunaposoma na tunaelewa. Kwa hiyo kwa siku ya leo natamani tuombe, lakini tutafundisha mstari huu pia. Ezekieli nilifundisha siku ya jana kwa wale waliokuja.
Ezekieli 21 mstari wa 14 nitafafanua na baadaye tutaingia katika maombi.
Basi wewe mwanadamu, tabiri ukapige makofi, upanga huo na uongezwe mara mbili hata mara tatu. Upanga wa waliotiwa jeraha kiasi cha kuwaua ni upanga mkuu, ni upanga wa mkuu aliyetiwa jeraha kiasi cha kumuua, uwaunguzao pande zote.
Amen. Angalia, mwanadamu, tabiri na ukafanyeje? Ukapige makofi. Mwanadamu tabiri, piga makofi yako. Kutabiri maana yake nini? Kutabiri katika maandiko haya si kwamba Mungu anatamani kusema simama kanisani hapa na uanze kutabiria watu. Hapana. Kutabiri maana yake kunena mambo yote mazuri juu ya maisha yako. Kwa hiyo kutabiri kunaweza ukatokea, unabii unaweza ukatokea. Jambo la kwanza, mtu anaweza akamtabiria mtu, mtu anaweza akajitabiria mwenyewe, mtu anaweza akatabiria watu, mtu anaweza akatabiria nchi, au mtu anaweza akatabiria vitu. Mtu hajasema amen. Sasa yoyote ambaye aliokoka, mtu yote aliyokoka ni nabii. Yote aliyokoka ni nabii. Naomba unisomee Ufunuo 19 mstari. Yoyote aliyokoka ni amen. Mtu yoyote aliyokoka ni nabii. Ufunuo 19 mstari wa 10.
Nao nasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Nao unasema, Yohana anasema nikaanguka mbele ya miguu ya ule malaika,
ili nimsujudie.
nikataka nimsujudie.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Akaniambia, angalia, Usifanye hivyo.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu.
Sikiliza, wote mimi ni mjoli wako na wa wale walio na ushuhuda wa Yesu. Endelea.
Msujudie Mungu.
Msujudie Mungu.
Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Kwa maana ushuhuda wa Yesu Ndio roho ya unabii. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Ushuhuda gani? Umeanza kuelewa? Anasema ushuhuda wa Yesu ndio roho wa manabii. Maana yake aliye na ushuhuda wa Yesu, mtu huyo anaitwa nani? Nabii. Sasa Mungu anasemaje katika Ezekieli? Anasema mwanadamu tabiri. Maana yake Ezekieli ni nabii, ana uwezo wa kutabiri. Sasa mimi nina ushuhuda wa Yesu ndani yako, wewe una ushuhuda wa Yesu ndani yako. Kwa hiyo kwa sababu una ushuhuda wa Yesu ndani yako, maana yake roho wa manabii yuko juu yako, una uwezo pia wa kutabiri. Maana yake wewe ni nabii. Wote walio na ushuhuda wa Yesu, watu hawa roho wa manabii yuko juu yao, wanaweza wakatabiri. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Ufunuo 12 mstari wa
Nao nasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Amen. Anasema nao walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo walio na ushuhuda wa Yesu wana uwezo wa kushinda. Jambo la kwanza. Kwa yoyote aliyo na ushuhuda wa Yesu ni nabii. Yoyote aliyo na ushuhuda la Yesu ana uwezo wa kushinda. Nataka unielewe vizuri. Aliye na ushuhuda wa Yesu Moses ana roho unabii ndani yake. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ana uwezo wa kushinda. Manake yoyote mwenye ushuhuda wa Yesu hashindwi, anashinda. Sasa inawezekanaje wewe ushindwe? Maana yake kwa sababu ulikuwa hujajua wewe ni nabii na una ushindi ndani yako. Manabii ndio wanayotabiri na kushinda. Kwa Yesu amefanya kanisa lake liwe kanisa la manabii, kwa sababu manabii ndio wana uwezo wa kushinda. Oh. Nitaeleza. Kwa hiyo mimi nilio na ushuhuda wa Yesu, mimi ni nabii. Na kwa sababu mimi ni nabii, manake nina uwezo wa kufanyaje? Wa kushinda. Mtu mmoja anasema amen. Matendo ya Mitume 6. Tunashuhudia kitu gani? Tunashuhudia kitu gani? Tunashuhudia kitu gani? Tunachoshuhudia ni ushuhuda wetu hapa. Yesu Kristo alikufa siku ya kwanza kaburini, siku ya pili kaburini, siku ya tatu na yeye yuko hai. Kwa hiyo wote walio na ushuhuda huu, manake wote waliomkiri Kristo, Warumi 10 mstari wa 9, ukimkiri Kristo kwa kinywa chako na ukamini moyoni mwako ya kwamba Mungu Baba amemfufua katika wafu, umeokoka. Kwa hiyo walio na ushuhuda ni wale waliomkiri Kristo. Maana yake kama wewe umeokoka asubuhi ya leo, jambo la kwanza wewe ni nabii. Jambo la pili una ushuhuda wa ushindi ndani yako. Maana yake hakuna mtu anaweza kukushinda. Kinini utakifanya asubuhi ya leo? Utaenda kutabiri juu ya maisha yako. Utaenda kutabiri juu ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni nabii na una ushindi pia.
Kwa hiyo unapotabiri uwe na uhakika kwamba utashinda. Kuna mtu anasema amen. Kwa hiyo nikisema hata kama vita ni vikubwa kiasi gani, ushindi mimi ninao. Unaona nimetabiri hapo. Hata kama bibi yangu ameniloga, ni mchawi mkuu kuliko wachawi wote katika ukoo wetu, uhakika ni kwamba mimi tayari nina ushindi. Hata kama walionizunguka wote hakuna mtu aliyojenga na kamaliza nyumba yake, nitajenga na kumaliza kwa sababu ninaye Kristo. Angalia namna unavyotabiri. Wanayokuwa na roho ya unabii, hawa ndio wanatabiri na wanashinda. Manake wanachokisema kinakuwa, wanachokiongea kinatokea. Ndio maana Mungu anasema nitakuwa nyuma ya manabii wangu, watumishi wangu, ili kwamba niyatimize maneno yote watakayoyanena. Jambo ni vitu vizito hivi kweli. Yaani natamani nikwambie kiwango chako cha rohoni ni kikubwa kuliko wachawi wanayokuloga. Kiwango chako cha rohoni ni kikubwa kuliko mizimu ya kwenu. Kiwango chako cha rohoni ni kikubwa kuliko Lucifer kuzimu mahali alipokaa. Hivi unajua shetani anakuogopa wewe? Hivi unajua shetani anakuogopa wewe? Anaogopa roho aliyo ndani yako. Anaogopa roho aliyo ndani yako. Anajua Mathayo akisema ina ushuhuda, na ushuhuda unaleta ujasiri, ujasiri unaleta ushindi. Watakayotabiria maisha yao asubuhi ya leo hawatabaki kadiri walivyokuwa katika jina la Yesu. Ninatamani kuona manabii wa Bwana wakishangilia asubuhi ya leo katika damu ya Mwana-Kondoo. Sema mimi ni nabii. Sema ninayo ushuhuda. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Aya, haujashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Keti, keti kidogo, keti, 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 keti. Anasema walio na ushuhuda hawa ndo wanayoshinda. Kwa hiyo wanayoshinda si watu wenye kelele. Oh, namkata kichwa, oh, nampiga mtama, ninamkanyanga sasa, ninamweka kwenye kifua, ninamsukuma mbele, ninampiga kama mpira. Toka. Yesu anasema Wafarisayo wanapoomba wana maneno mengi sana, lakini nyinyi mkitaka kuomba msiombe kwa maneno mengi, kwa sababu sisi tuna ushuhuda. Ninapoingia mimi ninajua kwa kuomba, ninasema Baba, asante kwa kazi ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo. Najua katika mtaa mahali nilipo wachawi ni wengi, ile najua ya kwamba mimi ni mkubwa kuliko wao. Katika damu ya mwana kondoo ninafuta kamera zao zote waliokuwa wanamulika watu ili kwamba wajue maisha yao, kwa sababu mimi Mumbai nimeingia mahali hapa, kwa sababu mimi Esther nimeingia mahali hapa, ninafuta kamera zao zote, ninakanyaga kamera zao zote kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Ninatangaza kuanzia sasa kila madhabahu ya giza, haijalishi walichinja, haijalishi walichinja, lakini ninajua nina msalaba ambao juu ya ule msalaba kuna mtu aliyotandikwa hapo kwa ajili ya maisha yangu, alikufa kwa ajili yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu alikufa, watoto wangu hawatakufa. Kwa sababu Yesu alikufa, mume wangu hatakufa. Kwa sababu Yesu hawajanielewa. Wala babangu hawajanielewa na hawajanielewa, hawajanielewa. Haya maombi kama haya yanatetemeshaka kuzimu. Ukiomba na kuna kuzimu kunatetemeka katika damu ya mwana kondoo. Haijalishi mashetani yamekusanyika, lakini Bwana amesema, Bwana akiwa upande wangu, nani yuko juu yangu? Nina Yesu wa majeshi. Mimi sina Bwana wa majeshi, ninaringa na kutembea, hakuna wa kujua hata moja. Haijalishi bibi mchawi amesimama, nina Bwana wa mabwana, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wao. Nitatembea kifua mbele katika jina la Yesu. Ni kweli wameniloga, lakini kuanguka sitaanguka. Ni kweli wameloga mtoto wangu, lakini kufa hatakufa. Ni kweli mwanangu anaumwa, lakini kufa hatakufa, kufa hatakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nina ushuhuda. Yesu alikufa kwa ajili yangu. Yesu alichukua nafasi yangu katika damu ya mwana kondoo. Wala Yesu hakuoa ili mimi niolewe. Yesu hakuoa ili mimi nioe pia. Yesu hakuzaa watoto mwilini ili mimi nizae watoto. Yesu hakujenga nyumba ili mimi nijenge nyumba. Yesu, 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 Yesu alikataa kuwa na konti benki ili mimi niwe na makonti mengi. Yesu alikataa kuwa na fedha ili mimi niwe na fedha. Mimi nitafanikiwa, mimi nitaendelea. Nina ushuhuda, nina ushuhuda, nina ushuhuda, nina ushuhuda. Haleluya. Watu wenye ushuhuda, watu wenye ushuhuda wahangaike wakati wanapokuta mayai yamewekwa mlangoni kwao, wanasema asante Bwana, ninaachilia damu ya Yesu. Haijalishi walichinja nini, naachilia damu ya Yesu.
Chochote walichotuma kwangu, kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka, inachukua yale mauti na warudishia wao, na warudishia.
Amen.
Si watu ambao Yesu ana watu ambao watu wavivu wavivu, eti ameangalia mayai anaenda kutafuta mafuta ya upako. Hamna kitu hapo. Hamna kitu ndani. Yesu ana watu kama watu wa kwenda kutafuta chumvi za upako. Hamna kitu. Wewe sio mwana wa Mungu wewe.
Amen. Amen.
Chawi ana chumvi, wewe una ya kwako. Mnashindana kwa chumvi. Wewe sio mwana wa Mungu. Wenye ushuhuda ndo wanashinda.
Amina.
Oh, wenye ushuhuda ndo wanashinda.
Amen.
Wenye ushuhuda ndo wanashinda.
Amen.
Manabii wa Bwana wako mahali hapa. Manabii wa Bwana wako mahali hapa.
Amen.
Walio na nini? Na ushuhuda. Hawa ndio wanayoshinda. Kwa ili kushinda, ndio maana Biblia inasema hatushindi kwa sababu ya ufahamu. Na Biblia inasema farasi ameandaliwa kwa ajili ya vita, ila ushindi hutoka kwa Bwana. Mimi nina ushindi. Aliye na ushindi hatafutaki vifaa vya kushinda navyo. Ndio maana Goliath alikuwa na vimapanga, vimabibia, amevaa vitu, mavazi ya chuma. Daudi kwa sababu Daudi alikuwa na ushindi, akaenda pale akaokota tu mawe matano laini. Tena Biblia inasema laini. Yaani kamua na liwe laini. Wakati alivaa vyuma vyuma anatembea kwa kwa. Daudi akaangalia hivi vitu vyenyewe hivi ni muwe na jiwe laini. Aliye na ushindi, kile kitu alichonacho kinampa ushindi.
Amen.
Kuna mambo kwenda kununulia watoto peni. Oh, peni hizi ni peni za upako. Ukinunua hizi mtoto akienda kufanya mitihani atafaulu. Kama mchungaji acha wizi wewe. Ni gani sasa?
Amen.
Imeandikwa usiache elimu iende.
Zake.
Ita mtoto mwikalishe chini hapo. Piga magoti mwanangu, weka mkono juu, mwambie wewe ni kichwa, utafaulu, utaendelea kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Peni shilingi ngapi? 10,000 10,000 peni moja. Angalia watu kutoa 10,000 10,000. Wakati box yenyewe ya peni ile ni peni 100 inauza 5,000. Kachukua ile yenyewe 500,000 ile. Sasa ana box tatu, milioni 1.5. Mtoto mwenyewe kenda huko kwenyewe huko hajaonekana hata kuonekana. Kafika mwenyewe kaandika ilivyoandika, kaandika manyoka nyoka tu pale juu. Baadaye kichwa hamna, unaanza kumfokea mtoto, hauna akili wewe, sio hamna akili, kipeni ulichompa. Sasa inahitaji ukubali ya kwamba wewe ni nani? Wewe ni nabii. Si mimi nimesema, Biblia ndio imesema. Walio na ushuhuda wa Kristo ndio hawa roho wa manabii uko ndani yao. Maana yake wewe ni nabii na aliyo na ushuhuda anashinda. Sasa ukiwa hivi hautatetemeka mbele ya uchawi wowote, utakuwa na ujasiri muda wote. Na kwa Biblia inasema sasa tabiri, nimesema kutabiri, unaweza ukatabiria juu ya watu, vitu au juu ya we mwenyewe ukajitabiria kama Daudi alivyosema, sitakufa bali mimi nitafanyaje? Wanaweza nikasema mimi sio maskini, mimi aliye dhaifu aseme mimi ni, haujajitabiria mwenyewe. Oh. Dhaifu aseme mimi ni hodari. Unajua siku moja nikazaka nikila mara nasikia tumbo linawaka moto.